Yo bro, inakuwaje kaka?
Baba Yaga, mambo vipi bana?
Swari hizo ni aje?
Fresh, nikajua bado umelala sasa hivi.
Yaani watu kama ndio nimeamka sasa hivi ndio nakunywa chai.
Du, aisee, safi sana, najua kazi kazi.
Nimewahi sana leo. Eh bwana, tunajua tena mbio nyingi.
Umetoka Dodoma lini?
Nimeingia jana usiku.
Ah, okay, sawa bana.
Ya bro.
Naye uko live sasa hivi kwenye Showtime ujue.
Na okay.
Nimekupigia live mwanangu kwa sababu nimepata request nyingi sana. Mtafute Nay, mtafute Nay. Nikamwambia mimi Nay mwanangu, mimi si mmoja tu bwana, huyu namudu vizuri.
Haina kweli bwana, niambie.
Bana, big up sana kwako kwanza. Nimeona shangwe la Sumbawanga, nimeona shangwe la Dodoma. Ah. Hili shangwe linakupa ishara gani?
Kuna wakati huo nashindwa kujieleza. Kuna wakati nashindwa kuelezea kinachotokea kila mkoa. Cha zaidi tu labda niseme nawajua nao waimbia. Najua watu wangu wanataka kusikia nini. Ninachokifanya mwingine anaweza kaona sio chenyewe. Lakini watu wangu walio chini huku wenye maisha fulani ambayo mimi naishi, najua wanataka kusikia nini. Hicho ndicho ambacho wanataka kusikia na wanaamini sana katika mimi. Yaani vijana wengi, tunasema masela wengi, sisi tunaitana wauni, lakini sio wauni wa uhalifu, ni wauni ambao tuko na life fulani hivi, wanaamini katika Nay wa Mitego, wanaamini sana katika Baba Yaga. Ndio maana inatokea kila mkoa ambao unaenda unakuwa ni mkoa wangu, yani shangwe linakuwa kubwa, sio la kawaida.
Nay, ulikuwa hujafanya show kwa muda gani Sumbawanga na Dodoma?
Kwa Dodoma nilikuwa sijafanya show kama mwaka hivi. Kwa Sumbawanga ni miaka miwili kama sikosea, miaka miwili nilikuwa sijafanya show Sumbawanga.
Kwa hiyo kwa Sumbawanga kwa mfano kuna ngoma zako kama 8 hivi ulikuwa hujawahi kuziperform pale.
Yeah, for real. Kwa Sumbawanga haya ni ngoma, yeah, sure. Ni kama 7-8 hivi nilikuwa sijawahi kuziperform pale.
Dodoma ngoma kama 3 4 hivi.
Yeah, sure. Tena nakumbuka kama ni show Dodoma kuna kipindi mwaka jana nilifuliza kwenda, na mwaka huu pia ndio nimepata kumbukumbu kwamba nilienda kama mara moja hivi. Lakini ilikuwa ni show ya ndani ya ukumbini, haikuwa ya nje uwanjani kama ambapo hizi zinafanyika. So hizi zinanipa nafasi ya kukutana na mashabiki wangu wengi, masela wangu wale wauni wangu ambao wanaamini mimi ndio rais wao, mimi ndio msemaji wao, mimi ndio kamanda wao, mimi ndio jembe lao.
Haikuwa ile show ya watu wako. Nay, kwenye Kijiwe Nongwa ya Rostam umo pia ndani, umekuwa featured na umefanya kazi nzuri sana, umefanya bonge moja la chorus, lakini pia baada ya verse ya pili ukafanya bonge moja la bridge. Mashabiki zako wengi wamekuwa wakiniambia mtafute Nay umuulize, hakuona umuhimu wa kufanya zaidi ya vile, au Roma na Stamina walibana, ama kuna kitu Nay alifanya cha zaidi ambacho kiliondolewa labda pengine baada ya kurekodi kwenye mambo ya studio na issue kama hizo. Ilikuwaje? Ni kwamba washikaji walibana ama tu mlipanga iwe hivyo?
Kiukweli mimi niliwish kufanya verse kama ambavyo mashabiki wangu wanawish au waliwish nifanye verse, lakini mimi nilikuwa nimeshirikishwa, so sikuwa na maamuzi yoyote, ijapokuwa hata studio tulipokuwa studio kuna wengine walikuwa na wish nifanye verse, lakini nasema no, chorus inatosha kwa sababu tayari kuna verse mbili za Roma na Stamina ambazo walifanya wenyewe. Wakasema chorus bwana, ikabidi niongeze bridge, lakini nilikuwa na wish nifanye verse kwa sababu nilijua watu watahitaji kusikia verse yangu, kwa sababu ni design ya kitu ambacho mimi always huwa nakifanya. So ilishindikana kufuatana na wamiliki wa wimbo, wenye wimbo wenyewe walitaka nifanye chorus na bridge.
Okay, sawa. Una kazi yako mpya sasa hivi inaitwa Poa tu, tumeintroduce tangu wiki iliyopita kwenye Showtime na ni ngoma kali na inakwenda vizuri sana. Amefanya Bin Laden lakini imefanyika Free Nation, na mimi najua Free Nation pale una maproducer kama watatu, kuna Mr. LG yuko pale na maproducer wengine kadha wa kadha. Kwa nini Bin Laden?
Yes. Hii ngoma nafikiri ukisikiliza vizuri labda mtu ambaye ameshirikiana naye kwa sababu ni mpya. Free Nation tuna producers watatu, kuna Mr. LG, kuna Drama, kuna Trunem. Kwenye hiyo ngoma mwishoni kuna sign ya Trunem. So hii ngoma hajafanya Bin Laden peke yake.
Okay.
Bin Laden amefanya beat tu.
Okay.
Lakini vitu vingine vyote amefanya producer ambaye yuko Free Nation pale anaitwa Trunem. Amefanya vocal mixing, mastering, na pia kuongezea baadhi ya vitu vichache kwenye hiyo beat. So ni ushirikiano wa producers wawili wa Free Nation na Bin Laden. Ilifanyika Free Nation kwa sababu Bin Laden alinitumia beat, mimi nilimwomba nitumie beat kwa sababu kuna kitu nahitaji kufanya na nilimwambia nadaiwa, watu wananidai. Na nilishaanza kufanya baadhi ya studios zingine, hata pale Free Nation nilifanya, lakini kuna design ya mdundo nilikuwa nautaka. Bin Laden alivyonitumia nikaona ni mdundo sahihi, nikamwambia nitumie data kwa sababu Kuna mtu nahisi anaweza akaongeza vitu. So wamefanya producers wawili chini ya Free Nation.
Sawa, kwenye Poa Tu umezungumza vitu vingi sana Nay, lakini nataka tuguse vitu vitatu. Nadhani wakati mwingine tukipata nafasi tutazungumza vitu vingine. Na kitu cha kwanza ambacho nahitaji tukizungumze kutoka kwenye hii ngoma yako mpya sasa hivi ni ile kauli yako ambayo umeisema kwenye ngoma kwamba Wema Sepetu amepitwa na wakati. Maana yake nini hii?
Hilo ni swali ambalo liko wazi sana, hata watu wanajua mtaani. Unajua huwezi kuwa namba moja kila siku. Kuna wakati upepo unapita, unaona kabisa huu sio wakati wako, na kila mtu anakuwa analiona hilo kwamba huu sio muda wake. Nadhani hilo ni swala ambalo liko wazi na ni la ukweli kabisa kwamba hata power aliyokuwa nayo kipindi kile sio hii alionayo sasa. First time watu wanachukulia kama wanamchukulia poa hivi. Nadhani muda wake umefika, na pia huo ni mtazamo wangu mimi na baadhi ya watu ambao wako mtaani kwamba sio yule ambaye watu wanamfahamu. Nguvu imepungua, sio kama ile ambayo watu wanajua alikuwa akifanya kitu kidogo basi kila sehemu inakuwa ni noma.
Safi, hilo la kwanza. La pili ni kuhusiana na mtazamo wako juu ya Aslay, na ni mtazamo ambao uko mtaani sana kama ulivyosema pia kutokana na hiyo issue ya Wema Sepetu. Of course hata mimi nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kwamba tatizo la Aslay sasa hivi ni nini? Mbona hafanyi zile back to back zake kama zamani? Mbona ngoma zake haziendi kama jinsi ambavyo zilikuwa zinakwenda zamani? Umelizungumzia pia hili kwenye ngoma yako ya sasa hivi.
Yeah.
Wewe unadhani ni nini tatizo la Aslay?
Huwa najaribu kutafakari sana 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 kujua labda tatizo ni nini. Because nakumbuka Aslay alihit kwa nguvu ya wananchi, umeelewa? Yaani wananchi ndio walimpitisha Aslay. I don't know alikosea wapi mpaka katika time akitoa nyimbo watu wanachukulia poa, haziendi kama vile ambavyo zinaenda, imekuwa kawaida, amekuwa ni mtu tayari ambaye kama tunakoelekea tunaanza hayupo tena hata kwenye rotation. Sijajua alikosea wapi, but nahisi kuna sehemu alikosea. Yeye ndio anajua kwa sababu yeye ndio alikuwa anafanya. Kuna sehemu alijikwaa, anatakiwa ajue wapi alijikwaa ili aendelee na jahazi lake, kwa sababu ana mziki wake, ana watu tayari wanampenda. Inabidi ajitafakari, ajue wapi alikosea ili aendelee kuwapa watu kitu ambacho alikuwa anawapa na arudi kwenye mstari wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kureplace sehemu yake. Lakini naona hakuna kitu kibaya kama bora mtu akae kimya kuliko kutoa kazi alafu haziendi kama zilivyokuwa haziendi au haziendi kabisa. So ana nafasi yake. Mimi ni moja kati ya watu ambao napenda kazi zake, alafu naamini mtu ambaye anapitishwa na wananchi, kwa sababu wananchi wakishampitisha wao ndio wanakuwa na maamuzi. Kama mimi leo, mimi mziki wangu ni watu wa mtaani, mtaa mimi ndio umenipitisha, so naamini zaidi mtaani kuliko kitu chochote. Ndio maana mpaka leo nikisimama stage niwekee wasanii 20 30, nikichapa hawachapi.
La mwisho, Nay, kwa sababu time yetu imekata, ni kuhusiana na Janjaro ama Dogo Janja. Umemzungumzia pia kwenye ngoma yako ya sasa hivi kwamba hatoi tena mangoma makali kama jinsi ambavyo alikuwa anatoa kipindi kile wakati yuko na Irene Uwoya, mke wake ambaye sasa hivi wameachana. Unadhani Irene Uwoya alikuwa na mchango kwenye muziki wa Dogo Janja kweli?
Mimi ninachoamini, nadhani nimepata jibu baada ya kuachana, kama ambavyo imesemekana au kama ambavyo hivyo ambavyo tunajua kwamba wameachana. Baada ya kuachana, upepo wa Janjaro umeyumba kwa asilimia karibu 60 kama sikosei. Yani sio yule Janjaro ambao tunamfahamu. Unajua, unaweza ukawa na mahusiano alafu ukawa kama huyu mtu ambao una mahusiano naye unanyota naye au una upepo naye. Kipindi yuko naye, nakumbuka hit ya mwisho ya Janjaro ni ile Banana. Hiyo ndio hit ya mwisho ambayo naijua, lakini kipindi hicho hicho ndio ambacho walikuwa wameachana. Mpaka leo mimi sijasikia hit. Hiki ninachokiongea watu wa media wanajua, mashabiki wa muziki wetu wanajua mtaani, hakuna hit kubwa nyingine imetokea zaidi. Tunaona tu Dogo kama ana stress za mapenzi, kama huyu kafanya hivi kafanya hivi. Huo ndio ukweli na ni mtazamo wangu mimi. Naona kama Dogo ameyumba sana na amekuwa sasa ana stress za mapenzi kuliko muziki, na ndio maana anafanya vitu vya kawaida sana.
Nay, nakushukuru sana kwa time yako mchana wa leo. Big up sana kwako. Cha mwisho chochote?
Cha mwisho chochote niseme tu mashabiki wangu nawapenda sana. Thanks for support. Kila siku mnaendelea kunifanya niwe juu, niendelee kuwa mpya. Ipo sawa, video inatoka siku ya Alhamis, panapo majaliwa. Kwa muda huu kama una bando kwenye simu yako, ingia YouTube, subscribe kwenye YouTube channel yangu. Pia shukrani kwa support. Audio ya Ipo Sawa kwa mara ya kwanza imeweka rekodi ya kwenye muziki, kwenye maisha yangu ya muziki, Audio peke yake imekaa pale namba 2 kwenye YouTube trending. Nashukuru sana, video inakuja soon as possible. Kama bado hujaisikiliza kupitia YouTube, nenda pale ili twende tukakae namba 1. Shukrani watu wangu wa kanda ya Ziwa na Tanzania nzima. I love you all. Kamanda wenu, jembe lenu, rais wenu, mchizi wenu, na kuja huko soon as possible.
Big up sana.
Shukrani bro.
Big up sana.
Shukrani.